Du, hivi ni kweli?
Nasema ni siku nyingine, presenter ni yule yule na wala so mwingine, ni Motown Sanya, na unaitazama Wasafi TV na wala so TV nyingine. Kipindi ni kile kile, ni hivi ni kweli na wala so vipindi vingine. Hauwezi kumzidi aliyekupa mic. Niko na wanangu hapa tunapiga piga vitu kidogo kama unavyoona chips yai kidogo. Mwanangu inakuwaje baba?
Toka mzee.
Uko vizuri?
Kama kawa.
Sho sho.
Dua.
Naona vitu vinaenda vizuri eh?
Mwanangu, ngoja niwahudumie hapa.
Wahudumie mwanangu huyo hapa. Bwana leo hivi ni kweli nataka nipige story nyingi sana kuhusiana na Tini White, unajua jamaa ambaye anafanya comedy na isitoshe ni mchizi ambaye comedy zake zinafanya vizuri sana. Yaani kila siku ukiingia YouTube lazima ukutane na Tini White, anafanya kazi kila siku. Ngoja kwanza niongee na mwanangu. Wewe mwanangu we. Mimi si nimekuona hapa, unajua unafanya mishe kidogo. Mambo vipi lakini?
Kama kawaida.
Uko fresh?
Kama kawaida.
Good kabisa. Hivi unajua kwamba Tini White anaishi Tabata mwanangu?
Ah, hilo sijui.
Ila mwana unamuelewa kwenye kazi zake za comedy.
Sijui. Ah, namuelewa sana tu.
Kitu gani ambacho unakifurahia sana kwake?
Ah, anavochekesha tu ndo nakifurahishaga yani.
Hivi anatumia nguvu kuchekesha?
Ah, tumii nguvu bali ni maneno tu anaongea.
Yaani namkubali sana yani.
Kwani unamkubali sana?
Yaani mwanangu yule jamaa yupo vizuri sana, muelewa yani, yani sana yani mwanangu yani.
Hivi anatumia nguvu kuchekesha au ni uwezo ambao anao hata asipotumia nguvu unacheka?
Uwezo tu ambao anao yeye mwenyewe, sio mpaka kutumia nguvu yani.
Tofauti na wale wasanii wengine.
Vile vile yani mwanangu.
Penda sana komedi zake nikizicheki nini. Hata nikitulia ghetto huwa nacheki sana movie zake.
Unamcheki yule jamaa.
Namcheki jamaa Tini White.
Uko vizuri?
Vizuri kabisa.
Naona kama kawaida.
Yaani usijali.
Tunauza nini humo?
Humu tunauza fresh.
Na tunapiga hela.
Tapiga hela kabisa we.
Sema wewe unafuatilia comedy.
Yaani kama kawaida.
Kuna mwanetu anaitwa Tini White.
Kama vile namjua.
Tini White afu sio White. Kwa nini inakuwa hivyo?
Ah, mimi nyumbani kwetu ndo mweupe.
Nyumbani kwenu wewe ndo mweupe.
Mimi ndo mweupe yani kushinda wote.
Sasa una uweupe gani hapo?
Unajua ni nini bwana? Mimi naitwa Martin White, sawa, na mzee wangu kweli anaitwa White. Kwa ndo maana imekuwa Tini White ya.
Mzee ni mweupe lakini.
Amna jinsi alivyozaliwaga tu ni kama sisi, ila kwa sababu na zile vile jinsi alivyo ikabidi au White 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 White. Hali imekolea na sisi ndio hilo hilo tunalo mpaka leo. Yeah.
Hivi tupo kwenye game kwa muda mrefu sana na bado tunaendelea kutoa kazi nyingi sana mpaka kuna somewhere anapita hivi washikaji wanasema ah, sasa Tini naye kila siku tukiingia tunaona kazi mpya, kila siku kazi mpya, hii haijaisha wiki nyingine imekuja.
Kila unavyozidi kuona movie zangu mpya, na maana mimi na kila siku nazidi kujiongeza. Kwa sababu leo hata muuza duka hawezi kufunga duka, kila siku anaamka anaenda kazini. Mwendesha bodaboda kila siku akiamka anaenda kuendesha bodaboda yake, au sio bwana? Ndugu yake, baba yake mzazi alikuwa nyumbani, akiamka lazima aende kazini. Sasa na mimi nikae nyumbani nifanye nini? Na natoka naenda kufanya kazi, na kazi inatoka kila Jumatatu, na maana kila Jumatatu natoa movie. Na mimi kila siku na shoot movie. Siachii gap yani.
Wewe umeongea mengi, umesema oh, yule mama ana ukimwi. Sasa kama mama ana ukimwi, mbona umekaa wewe pale?
Sasa kufa na ukimwi si unakufa kiume? Eh? Sisi wakulima tushapitia mashambani tunajua kulima bwana. Unakufa kiume, unakufa na sifa. Alafu ngoja nikwambie kitu. Yule mwanamke tangu mwaka 1992, yuko darasa la 7, mimi niko la 4 namfukuzia.
Tini akiwa anatoa tu kazi kila siku, labda ubunifu unakuwa kidogo unapungua bwana, kwa sababu kila siku anafanya tu anafanya tu.
Stories zinabadilika. Hata ukikaa miaka mitatu hujatoa movie, ukija kushoot ni wewe yule yule. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo stories zinakuwa zinabadilika, hivi story ile ile moja tu kila siku. Kwani wale wanaonyesha vipindi kila siku kwa nini wasichokwe? Nichokwe mimi natoa movie kila Jumatatu, wakati kuna series zinaruka kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa.
Na inafuatiliwa.
Yeah. Na inafuatiliwa.
Huyu simpendi. Simpendi. Huyu simpendi. I don't like him. Yaani simtaki asiwepo.
Unamuelewa sana ule mwana au mwana kama sio mkali sana?
Mkali kiasi, sio sana.
Sio kwamba anatisha sana.
Ya, tishi sana.
Hawapendi maendeleo tu hao. Mimi napambana.
Kuna wakali zaidi.
Kama akina nani hao?
Wengi tu kama Pilipili, MC Pilipili.
MC. Kweli MC Pilipili ni mkali kuliko Tini White, hivi ni kweli?
Ah, hapana.
Wanazingua.
Anazingua huyo bwana. Anazingua.
Kwa Tini ni mkali kuliko yule jamaa.
Ah, timu kali sana.
Watu wengi tunavutiwa kuangalia comedy kuliko hata bongo movie kwa sababu
Kwa sasa hivi bongo movie wamefunikwa na comedy.
sana kabisa. Umeona, mimi ni mfuatiliaji sana wa filamu za jamaa. Jamaa anafanya vizuri sana.
Comedy inafuatiliwa kwa sababu sasa hivi kwanza maisha magumu, stress kibao. Sasa kama mtu kama una mawazo yako, ukiangalia comedy zetu kidogo angalau yanakutoka yale, unarudi katika mudi nyingine.
Yeah, na ndio maana wanafuatilia sana hizo comedy zetu.
Tembee kidogo bwana, tunakaaje hivi? Au unaogopa jua ndugu yangu?
Anajua kweli leo limeshuka mpaka watu wanainama, sio masiala ujue.
Tuende nalo, kwani ukiona shuti kuna kwa kumepungua jua au?
Hatuna mwamvuli au wewe mwanangu una mwamvuli lako hilo kubwa.
Ndio hiyo sikofia unayo hiyo ndugu yangu.
Basi ngoja mimi nipige mchepeo twenzetu.
Sawa.
Bali.
Hivi unajua Tini anachana eh? Au umeshaacha?
Nachana. Mimi nachana.
Hebu chana basi.
Kama baba nyi watoto na wakanya na wataka kuheshimu hizi kazi nazofanya, twende. Kinagobaga na chambubwa na bwablash. Unanipenda au nipendi, silazimishi kismart kinanibeba. Ma MC wapo reba. Mimi na dili mbili na flow na chekesha masnichi bwana disi. Leo nacheza movie na kesha nafanya mziki na jiamini nipo bongo kama Will Smith twenzetu.
Eh bwana, mimi sitaki kusema. Hiyo ni hiyo inaitwa ni kidokezo kidogo. Kidokezo kidogo kutoka kwa Tini White, na leo mimi niko naye ndani ya Hivi Ni Kweli.
Cha kwanza Tini White namkubali sana. Yaani namkubali sana katika comedy anazofanya. Yaani kifupi naweza kusema yuko poa, anafanya vizuri sana na anafanya watu tunacheka ni ile hivyo yani.
Hivi ni swali gani ambalo unatamani sana kumuuliza huyu jamaa?
Sina swali la kumuuliza zaidi ya kumwombea tu uhai na kazi nzuri anofanya, azidi kuongeza jitihada basi.
Kwa kazi anafanya ni nzuri, sio mbaya.
Kazi nzuri sio mbaya.
Na sio kwamba umemuona hapa ukashindwa kumwambia ukweli.
Hamna.
Alafu anaondoka hapa unaanza ule mwana naye mimi simuelewagi. Si unajuaga hao Tini?
Nakuaga ile ukishatoa kisogo ndo wanaongea nyuma.
Anakupigaje? Yule mwana yule.
Ana lolote, msanii gani anakaa huko yule? Wasanii wanakaa huko.
Ndio hao washikaji.
Ye yupo tu mtaani, anashinda shinda ba, hana maendeleo yoyote.
Nimempa tiketi langu la bure.
Nimempa tikiti langu la bure.
Na yenyewe kashindwa kulipa.
Na kwanza mimi mwenyewe ndo mpenzi wake wa kwanza.
Bwana wewe.
Hata ukienda homo pale CD zake zipo.
Na wewe ni mpenzi wangu uongo? Mshabiki yangu. Maana kuna mpenzi wangu mmoja kule kasema ni mpenzi namba 1.
Na kwanza mimi mwenyewe ndo mpenzi wake wa kwanza.
Ni mpenzi wangu namba 1 yule.
Na movie yake mpya moja alipofika tu nikamuita mzee wa mauza uza. Nafuatilia movie zake zote kila anavyotoka nafuatilia.
Unanunua unakodisha bro?
Mimi nanunua. Nanunua.
Usikute unakodisha sasa hapo unakuwa unamdhulumu hapo.
Hapana, mimi nanunua. Akitangaza kwanza anamfuatilia Insta. Kiona katangaza kazi mpya tu, naingia dukani nachukua.
Kwa siku labda unatembea umbali gani kwa watu ambao hawajui kazi yako unaoifanya?
Umbali wa mita 50.
Na mguu.
Na mguu.
Bwana kwa hiyo sasa hivi hapa unatoka Tabata unaelekea wapi?
Natoka Tabata naelekea Gongo la Mboto. Mwanangu.
Bwana parefu unajua?
Parefu sana mwanangu.
Sasa mimi katika mishe zenu unajuaga nyewe mnazungukaga sana, ila ukifika sehemu kwa kutana kuna movie kali watu wauni wanaangalia, lazima unapoaga pale afu unacheki.
Nacheki kwanza kidogo.
Sasa kuna mwana ambaye anaitwa Tini White. Unampata?
Simpati.
Huyo mwana umjui kabisa huyo.
Simpati.
Mimi sio mdau sana wa vyombo vya habari.
Babu Tale huyo.
Babu Tale? Taratibu bwana.
Babu Tale huyo.
Babu Tale eti.
Meneja wa Diamond huyo leo bwana tumewaletea.
Babu Tale kweli mko naye moja moja Babu Tale hapo.
Huyo kaingia mjini leo.
Atakuwa na smartphone.
Huyo kaingia mjini leo.
Napenda kuingia mambo ya media, sawa eh? Hata ile festival mimi sikwenda. Lakini niliangalia karibu kipande kikubwa sana live.
Okay.
Umeona?
Hemsogea kwa hapa hivi.
Niliangalia live karibu kipande kikubwa sana niliangalia live.
Usiogope Babu Tale hana hofu.
Kwa hiyo vitu ambavyo vimepangwa pale, umeona, unaona sasa kwamba watu hapa walijipanga na kazi imeonekana.
Sasa.
Ndio ilivyo.
Kazi ya Babu Tale.
Kazi ya Babu Tale imeonekana. Kwa hiyo mipango yote inaanzia hapa.
Bwana Babu Tale, unaonaje mashabiki?
Mashabiki kiukweli kama hivi nimekutana na mshabiki wangu nashukuru. Na vitu anavyovizungumza anasema ananikubali, mimi nasema asante sana.
Sana.
Sawa sawa.
Babu Tale.
Bila kuficha yani hapo hakuna unafiki.
Umefurahi lakini.
Simeelewa, hapo unafiki hamna.
Nakwambia huyo kaingia mjini leo. Kwa sababu leo hii hata mchukue mtoto ambaye anauelewa kuangalia TV au CD, umuulize kuhusu Tini White, lazima atakwambia.
Namkubali sana Babu Tale.
Shukrani sana. Shukrani.
Pamoja sana.
Mama njoo mara moja.
Bwana njoo basi salimia Babu Tale hapa.
Njoo, anaogopa.
Bwana watu adimu sana nyinyi.
Kweli kweli.
Bwana tuko pamoja. Mimi niko nagonga tunda hapa maana ndio mchana huko.
Sisi ndio watu ambao tunaiwakilisha Morogoro.
Bwana hamna tabu. Tuko pamoja kaka.
Babu Tale.
Mimi ni wake Babu Tale, tuko pamoja.
Haina noma, haina noma.
Kwa hiyo kutegemea kama utamuona Babu Tale.
Sikutegemea, unashangaa.
Hivi uko serious kweli?
Bwana niko serious.
Babu Tale. Babu Tale.
Niko serious. Sikutegemea kama nakutana naye. Kwa hiyo niko serious kabisa.
Kwa hiyo umemuelewa kabisa.
Yaani nimemuelewa. Yaani unajua ukiona kuna sehemu kazi imepangwa.
Sasa jina lingine la Babu Tale ambalo alikuwa anatumia sana akiwa mtoto au akiwa anafanya tasnia nyingine ya comedy, kwa sababu Babu Tale ni comedy. Jina lingine anapenda sana kutumia Tini White.
Tini White. Napenda kutumia.
Hilo la zamani.
Huyo Tini ya zamani hiyo.
Yaani mtu muulize kuhusu Tini White akwambia hamjui. Hakuna swala kama hilo.
Kazi zake kama kweli ndo anasimamia yeye, basi kazi zimepangika.
Babu Tale.
Babu Tale. Bwana, baba mimi niwache.
Haina noma, haina noma. Ikali. Asante sana ndugu yangu.
Bwana, haya pamoja.
Haya.
Haina noma. Bwana, huyu ni Tini White bwana. Sema sio mwanezo ametuacha mbali yule.
Ajili ya ufundi. Yule bwana katuacha mbali sana.
Sema uzee nao.
Uzee na afu macho yake si unaona jinsi yalivyo.
Inabidi watu kama wale tunawaacha.
Huyu kila siku anashinda kuuza matunda hapo. Unaona bwana? Yaani kuona hizo movie mpaka angalie kwenye simu ya mtu. Simu yake yenyewe tochi pale, si umeona?
Haya bwana, Babu Tale anaondoka.
Na hapa nitakuletea ndugu yangu. Nitakuletea. Tulia hapo hapo.
Hiyo inakupa picha gani na inakupa hasira gani?
Mimi hainipi hasira.
Angalia maji mdogo wangu.
Mimi hainipi hasira wala hainipi picha mbaya. Ni ukweli kwa sababu huwezi kuuficha ukweli.
So kila mtu anaweza kukujua.
Sio kila mtu ambaye anaweza kukujua.
Mimi sio mtu wa comedy.
Kwa nini?
Si unajua mimi niko kidaladala zaidi sababu za daladala. Mimi conductor maarufu.
Daladala tena. Hebu muulize swali lolote kuhusiana na
Uliza swali kuhusu daladala. Lolote lile uliza baba mdogo.
Nguo yako ambayo unavaa unaifuaga mara ngapi?
Watu wa darasa unajua sasa yetu wachafu. Unaweza kukata wiki mbili hujafua au hujaoga, kawaida tu tunapitisha neutral tu. Kawaida tu.
Jibu.
una lingine hapo?
Una lingine? Mimi ndo Chinkaboy kutoka kusini, lolote uliza. Hakuna makonde Kinyerezi zaidi yangu mimi. Mimi ndo Chinkaboy mwenyewe Alwatiani.
Aliwata.
Chinkaboy Alwatiani, Kinyerezi mzima ananielewa. Konda Chinkaboy Kinyerezi, maskani yetu hapo chini hapo. Sasa stendi ya chini ya bondeni hapo, kinyesha maji, kinyesha mvua likizo, kama hakuna mvua tunaingia bondeni kama kawaida.
Mwanetu anaongea eh?
Wewe mwanangu ameza betri wewe.
Kipaji hicho mwanetu, kipaji hicho. Baridi tu mwanetu, unasemaje?
Niko na mwanangu Tini White, mkali wa kuchekesha.
White mkali wa kuchekesha, anaweza kuchekesha.
Wewe unaweza?
Mimi kawaida yangu kuchekesha.
Hebu chekesha.
Mimi naweza kuchekesha.
Chekesha.
Sema utakimbia bure.
Sasa tukimbie, tunataka tukakimbie eti mwanetu
Unaweza ukakimbia.
Si ndio uchekeshe ndugu yangu hapo.
Leo niko likizo kwa sababu nimekula ndizi kama milioni 3 mpaka sasa hivi ninavyokuambia, afu sielewi.
chekesha sasa.
Umeelewa?
Hatujacheka.
Haujacheka, utacheka kesho inshallah.
Tuwezi kuja, hamna msanii.
Hamna kitu.
Hamna kitu. Alafu watu kama hawa wakionaga watu hawa.
Si ndio ile vile ninavyokuambiaga jinsi inavyokuwa.
Chipukizi ni wengi wanaokuja, wanakuja kwa kasi. Kwa hiyo kama ana design nini, aongeze jitihada zaidi, hiyo ubunifu aongeze, yani aongeze ubunifu.
Wewe unaona hao ambao wanakuja kwa kasi hao chipukizi, unaona kama wameshafikia uwezo wa Tini kweli?
Bado lakini zaidi gani stage inavyozidi kwenda anaweza ikamfunika. Cha msingi ni aongeze jitihada ili asimfunike. Kwa sababu kila mtu anatafuta uwezo yani.
Tini, unakubaliana na huyu?
Kwa mtazamo wake nakubaliana naye. Kwa kama ananiambia niongeze juhudi nitaongeza juhudi. Na vijana si wapo kweli wanakuja. Na vijana kila siku wanabuni vitu vipya.
Ila njia zetu tunazopita
Ni tofauti. Sisi tuna njia zetu nyingine, wao wana njia zao nyingine.
tumii nguvu kuchekesha.
Hatutumii nguvu, yani soft and clear.
Ila vijana wa siku hizi wanatumia nguvu. Mpaka jasho, anaweza kafuta jasho na bado hujacheka, alafu mwisho wa siku unaishia kusema da, mwana anatumia nguvu.
Sana sana sana. Sisi hatutumii nguvu bwana. Tuna relax tu. Unajua tunatengeneza story. Cha kwanza ujue ni story kwanza ichekeshe yenyewe. Sawa. Alafu ndio mfuate character. Kwa sababu kile unachokiandika hata ukicheza wewe ambaye hujui kuchekesha, lakini mtu atacheka.
Okay.
Sasa kuna mtu anaandika kitu alafu kile kitu kenyewe kichekeshe, alafu anamtegemea mchekeshaji ndo achekeshe. Sasa hiyo inakuwa sio poa.
Hey, I am so happy to be here. I've missed you, by the way.
I miss you so much.
I know.
Very much. Oh my God, I remember those.
You know, remember the guy Edward? Do I look like I'm lying?
Kama kwenye video.
Tafanyaje?
He's in town. The guy is in town, listen, and he has money and he is looking so
Kiingereza naweza.
He's just my dear.
Kama tunyanyasa.
Come and try. No.
Black Panther.
Wakanda forever.
How. Hi Mr. Mkweche.
How about feeling now?
Feelings is your right.
No, I can see you kuona.
Yeah.
Watu washakuona wewe ni comedy na wanajua kabisa Tini ni comedy. Kuna mazingira fulani ni muda ambao uko serious, kazi tumeweka pembeni, afu anatokea mshikaji anambia da, mwanangu mnaomba nichekeshe mwanangu.
Hizo wangu ndo nyingi kweli yani. Mimi namwambiaga tu mtu mwanangu ningekuwa bondia ungeniambia nini? Na masi ningekupiga ngumi moja hapa sasa hivi.
Yaani kama ungekuwa bondia wewe mwanangu naomba unipige.
Naomba unipige mwanangu. Au ningekuwa mwanajeshi mwanangu, hebu wanajeshi wako nipige mjegeje mmoja. Si unajua ile. Kwa hiyo huwa kazi inatokeaga mara kibao tu. Sisi waamini kwamba ile ni kazi kama kazi nyingine. Tunapokuwa tunachekesha uje tupo kazini. Tukiwepo mtaani tunakuwa tu watu wa kawaida, hi just hi, poa poa.
Kitu kama nyingi tu, nyingi.
Ila unakutana nazo sana. Unazikataa, unawafanyiaga.
Wakati mwingine anakwambia hebu nichekeshe mtu mzima yani kabisa, unaona sasa unamwambiaje huyu baba huyu?
Kama baba ule alosema Babu Tale ule.
Sasa yule ndo ajui hapo akwambia mwanangu hebu nichekeshe kidogo. Unafikiri inakuwaje sasa?
Bwana mwanenu huyo hapo bwana.
Ah, yuko wapi huyo?
Anakaa huku huku Tabata ila haonekani.
Ah, da sio kweli.
Kajitenga tenga sana. Sasa leo mimi nimewaletea leo mwanenu.
Ah, hata mimi mwenyewe najua. Da sio kweli mwanangu. Na mimi tunashukuru kwa kutuletea.
Au amini kama anakaa Tabata huyo.
Ah, siamini kutoka siye kumuona.
Eti mwanangu je kumuona Tabata?
Sijawahi kumuona Tabata pande zipi?
Anakaa huku huku Tabata huyu.
Mimi mwenyeji sana hapa, sijawahi kumuona mshikaji wangu.
Hebu muulize anakaa Tabata gani?
Ah, mwanetu Tabata sehemu gani vile?
Mimi nakaa hivi bwana. Hii njia ya Gulani huko, pale juu pale.
Canada.
Gulani sio ndo Kanada hapo.
Kuna Golani, kuna Canada.
Golani huko, Golani.
Golani. Hiyo sio Tabata hiyo.
Si hapa pale pale kile kibonde kile pale uwanjani.
Hii ni nini ile?
Yaani ukivuka lile bonde tu lile pale bwawa tayari ushatoka, sio Ilala tena.
Ile.
Manispaa ya
Jamani.
Kwa hiyo yeye anakaa wapi sasa?
Mimi nakaa Ubungo sasa.
huyu anakaa Ubungo.
Ubungo. Kwa hiyo kule ni Ubungo kwani?
Pale Tabata bwana.
Anaishi Ubungo. Huo ushuzi tu anaishi Ubungo huko.
Mimi. Jamani, sio Tabata ile pale ile. Si pale panaonekana pale.
Pale umeona pale kwenye lile bonde lile ukipita panaitwaje?
Pale si uwanjani.
Tabata Segerea nani Kinyerezi mwisho.
Pale Tabata, pale Tabata mwisho, Kinyerezi mwisho.
Huyu mwana anaweza kawa na idea. Wewe unaweza ukawa na idea. Wewe unaweza ni Tabata ile au kwa hiyo mwana analazimisha hiyo.
Pale Tabata.
Huyu mgeni.
Tabata hata mtaa wa Kanga, yaani ndo mtaa huu tulipo sisi wote ndo.
Kwa hiyo mwanetu atakuwa mgeni huyu.
Hamna, huyo snitch sio mgeni, yani anajua lakini leo anakunja.
Snitch anakunja.
Wewe si ndo kaka Rich Mavoko.
Ndo mimi hapa.
Sasa mbona kiasi kwamba nafika kama mnamtenga fulani yani katika kundi la Wasafi, vipi shida nini tena?
Tunamtenga vipi sasa ndugu yangu? Ile maji ya kunawa mpaka tumtenge.
Ah, kwa hiyo maji ya Ulanda anatengwa ila mtu kutengeka hawezi akatengeka.
Yaani hujaelezea swali lako vizuri, kumtengaje? Maana Rich anafanya kazi zake na kazi zake zinaenda fresh.
Ndio zinaenda fresh, lakini kiasi kwamba ni supporter ile awasupport na kumbe kama ni ndugu, unajua? Kama ni ndugu ni wapo ndugu sana, lakini hawasapotiani.
Kivipi hapo tumweke sawa?
Vipi yani kama wewe ndugu yangu, unajua? Ni kaka bwana ndugu yangu hivi na hivi na hivi, sasa wanasapotiana kama ambaye ninapokuambia mimi.
Eti Tini wewe msupport Rich we.
Mimi namsupport sana tu. Wapi sijamsupport ndugu yangu.
Wewe na Rich Mavoko ndugu, sio? Inakuwaje hamna ukaribu yani? Design, kwa sababu kama jamaa huyu akiwa na ndugu yake lazima kuna ile kupostiane nini Instagram, lakini kwako unaweza kachukua hata posti kama 50 zilizopita afu hujamposti mwanao.
Hivi ni kweli?
Ndio tumuulize sasa mwanetu.
Kuhusiana na social media, si ndio bwana? Social network kama hivyo. Ile ni akaunti yangu mimi. Kwa hiyo kunapotokea kitu muhimu ambacho anatakiwa nimposti, nitamposti kwa wakati wake. Na yeye pia inapotakiwa mimi aniposti kwenye kitu muhimu ataniposti. Sio kila siku nikiamka kwa sababu ndugu yangu basi nimemposti, nimemposti, sio kweli. Hata wewe saizi uko peke yako hapa, baadhi ya familia yako haipo, uongo, uko na ndugu zako hapa.
Sasa kuna ni kweli hamna.
Sasa.
Iko hivi, kuna time mlikuwa na msiba, umeona eh? Mavoko akahojiwa na waandishi wa habari, akakukataa. Umeona eh? Ulivyohojiwa wewe akamkataa kwamba sio ndugu yake, akamkana.
Akamkataa akasemaje?
Alivyohojiwa mshikaji akasemaje, kama yeye kanikana basi kama vipi iwe hivyo, lakini si wa nje tunajua wale ndugu. Katikati hapa ndugu wao ukoje yani? Yeye atuelekeze undugu wao ukoje katikati. Kwa nini Mavoko anakukataa afu wewe unasema mwanao kabisa ndugu yako?
Lini amezungumza kama mimi sio ndugu yake?
Ni muda kitambo, lakini wewe si unaamini kabisa Aisha kufanya interview akasema mazingira yako vipi?
Sikumbuki mimi.
Ukumbuke.
Sikumbuki.
Labda umkumbushe.
Hamna noma.
Labda unikumbushe.
Sasa ni kipindi cha zamani, lakini mimi ninavyoamini huyu jamaa aishawahi kuhojiwa na waandishi wa habari. Ukizungumza undugu wa Mavoko na Tini White ni kama anaupeleka mbali. Umeona eh? Ila ukimuuliza Tini White anakiri. Sasa ndio tunataka tujue yani inakuwaje hapa katikati? Ujue huwezi kuwa ndugu yako afu anakukataa. Either hawana maelewano au yeye jamaa ndo anatuigizia ukomedi hadi kwenye maisha. Maana huyu tunamuelewa.
Labda kuna kitu kimoja unajua unatakiwa uelewe. Unajua sio kila mtu ajue koo yako iko vipi. Si ndio bwana? Yeye ikiwa ananikataa kwa wakati huo ana maana yake. Sawa? Na mimi pia nikiwa nakataa kwa wakati wangu pia nina maana yangu. Siwezi nikaanza tu moja kwa moja, "Hey, ndugu yangu yule bwana, ndugu yangu sijaulizwa." Ukiniuliza nitasema, naye akiulizwa atasema. Iko hivyo. Au sio bwana?
Jambo lingine ndugu yangu, sema ukimcheki si unamwona kabisa Rich Mavoko full.
Mimi nimemaliza mwanangu.
Au mpaka nivae miwani.
Bwana, mimi niko na mwanangu Tini White. Of course tumepiga story mingi sana Tini. Au vipi mwanangu? Hivi pikipiki unajua kuendesha?
Nyingi sana. Naweza kuendesha.
Kweli? Tumpe. Hebu tuone uwezo wako bwana wewe Tini. Mimi napanda. Tunafunga kipindi unaniendesha kidogo.
Elekezee hivi.
Tunaelekea huku. Na tunafunga kipindi huku.
Tunafunga kipindi. Toa pikipiki.
Oya, mpe wewe. Tuone uwezo wa Tini White. Yenye mwamvuli tena.
Yoyote tu, yoyote tu. Muhimbili nakuja huko.
Iya, njoo. Nini au unaogopa?
Yaani weka tu ielekee huko. Nakuja huko Muhimbili.
Kuna jambo tumelisahau?
Hakuna jambo lolote, kila kitu kiko sawa. Naenda kuendesha pikipiki sasa.
Kila kitu kipo. Okay, fine, twende. Hii hapo.
Kama kuna ambulance ya karibu ije huko. Weka pikipiki hapo.
Njoo basi. Aeke kule. Haya bwana, Tini huyo hapa. Tini huyo hapa. Tini. Tini uko vizuri au mimi nisipande ndugu yangu?
Mimi niko vizuri.
Haya, twende tupande. Bwana, mimi leo nafunga kipindi na niko na Tini White na hapa ananiendesha kidogo. Sasa Tini, nikae hivi. Sasa hapo nakuojije kwanza mwanangu?
Kuwa makini asije akakurusha. Hadi kwenye mchezo. Rafiki yangu si dereva.
Umeshindwa kuwasha bro. Bwana Tini, mbona uongei sasa?
Vyombo vya moto hivi baba.
Hichi cha moto ndio kimetengenezwa na
Cha moto ndio, lakini kwa hiyo ndo atuongee hata kamera si za moto.
Niko vizuri, niko vizuri. Kwa unasemaje?
Tufunge show uendeshe.
Nafunga show na naendesha pikipiki.
Twende baba.
Baba ondoka mbele, anakuja kugonga.
Twende. Mbona iendi?
Mbona mwanangu ina misimisi pikipiki yenyewe imeingia maji nini?
Haujui kuendesha.
Sijui wapi bwana wewe.
Bwana hii shughuli mbona mwana nasikia tu anapiga gia nazima. Yaani yuko pale pale.
Hamna kitu humu.
Hawezi.
Huyu ashazoea oh ndo zake.
Ashazoea kuchekesha.
Hamna bwana, dereva hamna umu, dereva hamna ushuzi tu.
Tini vipi Tini unaniaibisha? Hiyo. Dereva Lena. Dereva Lena bwana. Ni wewe kuendelea kututazama ndani ya Wasafi TV na wewe kuendelea kumtazama Tini White kwenye vichekesho vyake vingi ambavyo anavifanya kila Jumatatu, ana drop kitu kipya.
Kila Jumatatu tuna drop. Asiyefanya kazi na asili wanasema.
Yaani kama ngoma, mbona wasanii wanatoa ngoma?
Tokea nyumbani. Daily watu wanatoa ngoma. Acha na sisi acha tutoe tu mangoma.
Au vipi?
Ndo maana yake.
Hivi Instagram tunatumiaga kweli mwanangu?
Mimi natumia naitwa Tini White underscore OG1. Yeah.
Kwa nini haikuwa Tini White tu?
Bwana mimi wana ni haki ndugu yangu wewe. Ishakuwa hiyo Tini White, ishakuwa tena nyingine hiyo ya mwisho sasa hivi. Mpya hiyo.
Wamekuwagi kama akaunti ngapi sasa hivi?
Tatu.
Hivi ni kweli?
Ni kweli baba. Wananionea.
Hebu tupe basi kimoja hapa mwanangu Tini unazingua. Tini unazingua. Bwana mwanangu huyu hapa Tini White, tukutane tena ndani ya Wasafi TV. Hivi ni kweli? Mimi naitwa Motown Sanya. Shout out sana kwa mwanangu behind the camera naitwa Chuma TZ. Juma Dere, dereva. Afu mwanangu mwenyewe mtu mzito. Huyo anaaga jina huyo. Endelea kuitazama Wasafi TV. Mwanangu Oscar Fashion, shukrani sana. Tuendelee kufuatiliana, endelea kuenjoy, endelea kutufuata kwenye mitandao ya kijamii. Wasafi TV, Instagram inatumia Motown_Sanya. Njoo tuendelee kupiga story nyingi sana. Unatamani kumuona nani tena? Tini, eti huwezi kumshinda aliyekupa mic?
Mimi kumshinda nini?
Kumshinda aliyekupa mic.
Siwezi kumshinda aliyenipa mic. Mic yes ndo ya kwake anaongea.
Bwana, si hatuna maneno mengi, we kula bwana. Mimi naona pikipiki yako uendelee nayo.
Leo nimepewa kombe.
Au sio? Balaa zito.
Asante kwa show yako na kombe nimepata.
Endelea basi na safari. Imeisha hiyo.
Du, hivi ni kweli?